Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mimi naitwa ndugu Joseph Nyahende, ni kaimu mkurugenzi mkuu mamlaka ya viwanja vya ndege. Na dakika 5 leo mchana wa leo, ndege ambayo kwa sasa kubwa kwa abiria, kwa ndege za abiria iliyokuwa na abiria wapatao 472 ilitua kwenye kiwanja chetu cha kwa dharura. Kwa hiyo sababu kubwa iliyosababisha kutua kwake ni dharura ya kiufundi. Hii ndege ilikuwa inatoka Dubai kuelekea visiwa vya Mauritius. Kunadhihirisha ni tulivyo tayari kwa wakati wote, kunadhihirisha jinsi tulivyo tayari kwa wakati wote kuweza kuhudumia ndege za ukubwa wa aina. Kwa sasa duniani ndege hiyo ndio kubwa kwa abiria. Baada ya kutua hiyo ndege, kwa sababu uwanja una vigezo vyote vya kuwa, kina urefu wa mita 3,000 na upana wa mita 60 na uimara wa njia ya kuruka na kutua ndege kwa kitaalamu wanaita PCN. Kwa hiyo inaweza kuhimili ndege za aina yote, na kategori ya kiwanja ni kwenye kundi la 4E. Ndege za kama Boeing 747 toleo la 4 ndipo ndio zinaweza kutua, lakini hiyo ilikuwa ni design iliyofanya, ilikuwa ni ukubwa. Ndugu mtangazaji, kwanza naomba niende kwanza kwenye huduma. Ndege hii imeweza kuhudumiwa na wazimamoto ambao walikuwa tayari kwa daraja linalokubalika, daraja la 9 ambazo tulizonazo. Uhamiaji wameweza kufanya kazi yao vizuri. Mamlaka mapato upande wa customs wameweza kupewa. Ni huduma ambayo ilionyesha ushirikiano mzuri uliopo katika idara mbalimbali za serikali zinazofanya Julius Nyerere. Ni nini kama TAA tumeingiza? Kwanza, kimataifa tunashauriwa kutokana na miongozo iliyopo kwamba inapotokea dharura yoyote ile ndege iweze kuruhusiwa kutua. Kwa hiyo hatua kuu ya parking and landing, yale malipo ya kutua na kuruka. Lakini zaidi ya yote, hawa abiria wanapoingia katika nchi kama hii ya kwetu, na hii hayo ni multiplier effect ya hii ndege kutua na kwa mara moja 72. Kwa hiyo kuna mahoteli yatafanya kazi vile vile. Naomba utambue katika eneo la ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati na wa juu, nchi kama za jirani kwenye viwanja vyao. Kwa hiyo kwetu sisi kwanza ile kuonyesha kwamba tuna uwezo wa kuwahudumia na vile vile kuonyesha kwa ambapo imeinject kwenye kiwanja hiki cha Julius Nyerere shilingi bilioni 560. Yote hiyo ni kwa lengo la kuweza kuhudumia ndege za ukubwa mbali. Jengo la abiria la tatu na viunga vyake, yani na viunga vyake vyote vitakuwa na uwezo wa kuhudumia ndege hizi bila tatizo lolote. Na kwa hiyo mapato, ndege kama hii inaweza ya 472. Ajira ni kibao, ajira ni nyingi kwa Tanzania. Kwa haraka haraka siwezi kusema ni kiasi gani, lakini kama nilivyoshasema tumekuwa na hayo mapato kutokana na kutua, vile vile malipo yameingia ya visa, magari yaliyobeba abiria hao kuwapeleka mjini, yote hiyo ni kazi. Kwa hiyo kuna faida accrued benefit nyingi sana ambazo zitaingia moja kwa moja.